Asante sana gavana wa Bungoma. Kabla sijaanza kukaribisha party leaders ambao wako hapa, kwa upande wangu, kwa niaba yangu, kwa niaba ya wanakakamega wote na niaba ya Mulembe Nation, sisi tunasema poleni sana kwa familia ya Mheshimiwa Jirongo. We have lost a kingmaker. We have lost a son of the soil ambaye alikuwa anaamini umoja ya Mulembe Nation. Jirongo was really a force of nature. Na vile wanenaji wamesema hapa awali, mimi pia ningependa kujiunga na wenzangu kusema ya kwamba we must get the root cause on the death of Cyrus Jirongo. Nefwe gabandu Baluya abatiri muluwo, abarjiri muluwo, ndenyira Batiriki baze Batiriki, mukhole ikasi yenyu, mukhole ikasi yenyu. Omundu yesi yesi owetira khu Cyrus Jirongo alakona tsindolo tawe, khuli alala. Jambo lingine pia, mimi nashukuru sana my fellow governors, mmekuwa wakarimu sana kwa sababu shughuli hii imekuwa ni nzito. I want to appreciate in a special way your contribution, my fellow governors ambao tulishirikiana kwa pamoja. Nashukuru sana the local committee ikiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa 5G. You have coordinated very well. Najua sherehe hii, unajua wabunge wamekuwa mstari wa mbele, na hii ni sherehe harusi ya mwisho ya ndugu yetu, na vile mnajua in the Luhya nation abantu baliranga bakola shina ni balia. I want to appreciate Mheshimiwa Nabii with the local committee ambayo kazi mmefanya hapa. Na mimi nataka kusema ya kwamba on behalf of the people of Kakamega and the legacy ambayo Mheshimiwa Cyrus Jirongo amewacha, tuko na barabara ambayo inakamilika mwezi wa Januari kutoka Lumakanda hadi Manyonyi, inapita kwa boma ya Jirongo. Hiyo barabara inajengwa na ndugu yetu Toto ambaye ako hapa. Na mimi I want to declare today ya kwamba hiyo barabara we are going to name it under CJ Road in memory of the legend, our hero ambaye amesimama hapa, amelala hapa. Na nikimalizia, kwa sababu Jirongo alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda umoja wa Waluhya. Yeye aliniambia, "Gavana, you are my governor, na mwaka wa 2027 mimi siji kusimama kiti ya ugavana, mimi nitakuja kusimama urais." So nataka kusema ya kwamba jamii ya Western, ili tufikie ile azimio ya Mheshimiwa Jirongo, ametupatia changamoto ya kwamba we have the numbers ili tuongoze nchi hii, na kuongoza nchi hii lazima tuwe marafiki. There is no way you can lead this nation without having friends. Lazima tuwe na marafiki, lazima tuwe marafiki kutoka mkoa wa Nyanza, tuwe marafiki wa Rift Valley, tuwe marafiki kutoka Coast ili tuongoze nchi hii. Our numbers must count on the ballot. So challenge yangu ni kuambia viongozi wetu ambao wako hapa mbele ya kwamba tuwe mstari wa mbele to bring the Mulembe Nation pamoja. That is the first yardstick ya kuongoza nchi hii. Tunaombea roho ya Mheshimiwa Jirongo iweze kupumzika kwa amani.